Picha. Liko shauri baya ambao adui wanawaza kwa ajili yako, halitakufikia wewe, litawageukia wao. Wewe usitese akili yako. Kitu kimoja tu, shikamana na Yesu wako, simama na Yesu wako, kaa kwenye mstari. Nataka nitoe tu mfano kwa mchungaji wewe, simsifii. Nikauliza, huyu jamaa anatumia mbinu gani? Yeye ni mgeni Kyela. Lakini sisi tukizungumza, achana na dini nyingine, kwa makanisa yetu ya TAG, kanisa ambalo lina vyombo, tulianzia baada ya spika hizi zilizoshuka juzi. Kanisa ambalo lina vyombo kwamba sasa hawezi kuazima kitu kwa mtu, ni Mwangonela. Lakini wakati Mwangonela mwenyewe alipokuja, amekuja na mikono viganja vyenye vidole 10, ukichanganya na vya mke wake kwa vilikuwa 20. Sio kama mnanielewa? Sio kama mnanielewa mtu wa Mungu. Kama mnanielewa punga mkono namna hii. Lakini huyo huyo ambaye ilionekana hawezi kufika popote, shauri lile waliolipanga lilikuwa ni moja tu. Aka kajamaa huko kalikotoka kamefukuzwa, hakafiki popote. Baada ya kurudi kwao, tunaona sasa ndio wanaomiliki Kyela. Si kama mnaiona hiyo? Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Come on. Yusufu, ndugu zake ambao ndio waliofanya vibaya. Oh, iko siku moja walifika mahali wao walifika mpaka Yusufu ambako sasa alikuwa top. Unajua historia ya Yusufu kusoma? Historia yake inazungumza hivi. Hatua ya mwisho aliyoishia alikuwa mtawala wa Misri, waziri mkuu, kutoka rais ambaye alikuwa na tamko, maana kutoka mfalme ambaye alipewa sasa yeye kuwa na tamko ni Yusufu. Kuna mambo mengi hapa aliyapita, lakini lile shauri ambao ndugu zake walipanga kumuua halikumkuta Yusufu, ila wao mambo yaliwageukia, wakaenda kwa Yusufu kama ombaomba. Maana walienda ili wanunue chakula, alafu kwa sababu ilijulikana walizuiwa, wakazushiwa mpaka wizi. Lakini Yusufu ndo aliyegeuza kuwa mtetezi wao. Yusufu ndo aliyefanya vitu vingi kwa ajili yao. Oh, yuko Yesu atafanya vitu kwa ajili yako wewe. Acha kulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeisha. Andika tu vitu vichache. Sitaki kuzungumza sana. Kila kwanza, asili na chanzo cha uadui utaikuta kwenye Mwanzo 3:15. Hiyo utaisoma kwa wakati wako. Lakini tazama, kila jambo ulifanyalo lenye baraka ya kimungu lazima lipingwe. Kila jambo ulifanyalo lenye baraka za kimungu lazima lipingwe. Ukiona jambo lenye baraka ya kimungu, kila mmoja anasema ndio, sio la Mungu. Sio la Mungu. Ili liwe la Mungu, lazima Mungu apate nafasi ya kulithibitisha. Na ili Mungu ajithibitishe, ina maana lazima apate wapinzani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama neno watu wa Mungu. Lakini nini? Ili ufanikiwe katika jambo lolote, inahitajika lazima ukutane na upinzani. Ili ufanikiwe katika jambo lolote, inahitajika lazima ukutane na upinzani. Naomba nikusomee tu vitu ambavyo mimi nijaribu tu kuviandika. Upinzani na kazi. Kwa sababu upinzani tayari ni adui yako, ndio atakayeinua vitu vinavyokuwa kinyume na wewe. Anasema upinzani unakutengeneza, unakusheka ili ukae sawa. Unakusheka. Hata haya maisha ya kiroho haya tunayoishi, ingekuwa tu bwerere moja kwa moja hivi, watu singeomba. Mimi nimefuatilia sana. Wakati mtu anaoomba ni wakati gani? Eti mtu wa Kwa hiyo adui anapoinua vitu vigumu vya jinsi na namna yote juu yako, kazi ni moja tu, anataka kukushika. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu iko sababu. Mimi niseme wewe ni Yusufu wa kesho. Bwana Yesu asifiwe.